Tuko hapa na kama vile mnajua tulikuwa huko Nanyuki mwaka uliopita na tukakubaliana mambo kadhaa ambayo tutafanya kama serikali mwaka huu, na tuko hapa kuangazia hiyo maneno na kuangalia ni yapi tumetimiza, ni yapi ambayo tumekuwa na changamoto. Pia kama familia tukipanga ile tutafanya mwaka huu. Tuko hapa na tunasema kwamba mwaka huu ni ule mwaka. Hii ndio slogan yetu ya hii retreat, kwamba huu mwaka wa 2024 ni huo mwaka. Na tuna mfano tunatoa, tunasema tulipolifanya huko Nanyuki mwaka uliopita ni kupanda mbegu. Mwaka huu tumekuja hapa kupalilia, ndio mwaka ujao tuweze kuvuna. Mwaka ambao utafuata tuweze kupeleka mazao yetu kwa soko, na mwaka ule mwingine wa 2027 ikiwezekana tuweze kulipwa na wananchi wa Kenya. Kwa hivyo huu ni mwaka ambao hatuwezi kucheza. Nataka kusema kwa ufupi, niseme kwamba mimi kama waziri ambao wanaangalia utendakazi nimezunguka mawizara zote. Naweza kutaka kuhakikishia kwamba kazi imefanywa. Serikali ya Kenya Kwanza chini ya Rais William Ruto imefanya kazi. Yale mambo matano ambao tuliwaahidi wananchi wa Kenya, tungeangazia mambo ya afya, na nyinyi mmeona hata mpango wetu wa afya, ile sheria ambayo imepitishwa juzi, mahakama ilitupatia ruhusa ya kuimplement hiyo mpango yetu ya kupatia vijana ajira, tukianzia na mambo ya program yetu ya housing, tukiangalia na mambo yetu ya export ya wafanyikazi kwa zile nchi ambazo zinahitaji wafanyikazi, mambo ya digital super highway ambazo tulisema tutakuwa na super highway ambayo ndio iko very aggressive na very ambitious katika bara la Afrika. Hakuna nchi mingi iko na program ya super highway kama ile tuko nayo. Mpango ya kuzalisha chakula. Wakati kama huu mwaka uliopita tulikuwa na kilio cha chakula, kilio cha unga na kilio cha bei za bidhaa za kawaida ilikuwa juu sana. Wananchi wetu tulikuwa tunazunguka hii Kenya hii tukigawanya, huu waziri anaenda kupeana chakula huko, mwingine huko. Leo hatuko leo changamoto, kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu akatubariki na mvua, na ya pili ile mpango thabiti ambao rais aliweka sana sana upande wa kuwapatia wakulima wetu mbolea ndio waweze kuzalisha chakula, hivi kwamba kama vile waziri wa fedha amesema kwamba katika kuota ya mwisho ya mwaka uliopita uchumi yetu ikapanuka kwa asilimia 5.6, na katika